Everyone, in the name of our Lord Jesus Christ, my name is Reverend John Kavita of Athi River Upendo Worship Center. I welcome you into our Sunday service sermon that we may be blessed together. So I want us to hear the word of God from the book of John. I want to read the book of John, chapter 5, and I will read the first 8 verses very fast. John and the first 8 verses of chapter 5. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. Now, there is in Jerusalem, near the sheep gate, a pool which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 colonnades. Here, great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well, sir?" The invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat." At once, the man was cured. He picked up his mat and walked. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you today. Thank you for your word. And now, as I speak of it, I pray that God, you may empower me. I pray that the spirit of knowledge and wisdom shall rest on me as I speak to your people. I ask of your anointing that, Lord, this word shall come out with power, and that, Lord, it shall transform lives in the name of Jesus. May you bless us and use me now and speak to us. We thank you and we honor you. In Jesus' name, amen. Men of God, I don't need to introduce this book because I have done once and again. Primarily, you know that it was written by John the Beloved. And so, in this chapter where we have read, Jesus has traveled to Bethsaida, I mean, near this pool that was called Bethsaida in Jerusalem, near the sheep gate. And the Bible says that this pool had around 5 colonnades. And here, many people lied here waiting for their miracles. Because the Bible tells us that at least once per day, an angel of the Lord came and stirred up the pool. Na yule aliyeingia wa kwanza alipona. Lakini Yesu alipofika pale, his attention was drawn to this man ambaye alikuwa amelala pale for 38 years. Yesu anamuuliza, ungependa kupona? Anamwambia, wakati maji yametibuliwa, mimi sina mtu wa kuniweka kwa maji. Hivyo niking'ang'ana kuingia, mwingine tayari amewekwa, mwingine ametumbukizwa, mwingine ametumbukia na amepona. And so that is why I have been here for that long. Men of God, I want us to speak about waiting on God. Hallelujah. Waiting on God. Jamaa huyu alikuwa amekaa hapa miaka mingi. 38 years is not a joke. And so his mind, alikuwa hana mtu in his mind, alikuwa hana mtu wa kumsaidia kuingia katika maji ili aweze kupona. Wengine walikuwa nao waliingia na wakaponywa, lakini huyu alikuwa hana mtu kabisa Wa kumuingiza kwa maji. Lakini wakati ukafika, Yesu akatumana. I mean, Yesu akaja. Let me tell you, in the Bible, Mungu alikuwa anatumana. Mungu alikuwa anatuma malaika, Mungu alikuwa anatuma nabii, ama alikuwa anashuka mwenyewe. Na hapa Yesu mwenyewe ndiye aliingia. Yesu mwenyewe ndiye alishuka. Mtu wa Mungu, siku ya leo ninahisi nikuambie kwamba ninahisi moyoni mwangu Yesu amenituma ni kwa ajili yako. Aha, I might not be an angel with wings, but the Lord has put his word in me that I may speak to you about waiting upon him. Hallelujah. When we wait upon man, watu wa Mungu, tunapongojea mwanadamu, when we wait upon man, then we shall get disappointed. We shall get discouraged. Unajua Biblia inasema amelaaniwa anayetegemea mwanadamu. Jeremiah 17 and verse 5. Amelaaniwa anayetegemea mwanadamu. Hivyo watu wa Mungu tunateseka kwa sababu wakati mwingi badala ya kumngojea Mungu tunangojea watu watuingize kwa baraka. Badala ya kumtegemea Mungu tunawategemea watu. Huyu jamaa alikuwa anangojea ategemee wanadamu, lakini Yesu akaingia mwenyewe. Hallelujah. And so, men of God, when we are waiting on God, I want to draw some three principles about waiting on God. And so number one, when you are waiting on God, don't think that God has forgotten you. Wakati unangojea Mungu, usidhani kwamba Mungu amekusahau. Biblia inasema Yesu alipomuona moyo wake uliguswa, kwa sababu alielewa ama alijua kwamba alikuwa anajua kwamba huyu jamaa alikuwa amekaa pale miaka mingi. And give you some history of the Bible kwamba Yesu in his ministry alifanya 3 years. That means he was around that 3 years or so. So tukifikiria kama wanadamu ni kwamba Yesu akitoka mbinguni alikuwa anaacha wakituma malaika, and probably being God, he knew that this man had been there, and this is why he purposed to go there himself. So I want to tell you, Mungu hajakusahau. Wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi akasahau na shida zako. Nimekuja kukuambia wewe ambaye unafikiria ni kama Mungu amekusahau, unaona miaka imesonga hujaolewa, unaona miaka imesonga, yaani unaanza kujifananisha na wale ambao mlisoma pamoja, wameolewa, wamezaa watoto, wewe hujawahi olewa. Unaona ni kama Mungu amekusahau. Wengine wamepata kazi, wanaendesha magari yao, unaona ni kama Mungu amekusahau kwa sababu ungali unang'ang'ana. Nina neno kwa ajili yako kwamba Mungu hajakusahau. Continue waiting on him. Hallelujah. And so number two, be kind to people, because God uses people. God uses people. Mungu amekuwa akitumia watu katika historia. And so be kind to people. Let me tell you something. They say that kindness is a language that the blind can see. Kindness is a language that the deaf can hear. I am telling you, ukitaka kubarikiwa, ishi vizuri na watu, wachana na maringo. Hujui ni nani ametuma ni kwa ajili yako. Naaman hakujua kama kijakazi wake ndiye ametuma ni kwa ajili yake ili aweze kumuunganisha na baraka zake. Ishi vyema na watu, wacha maringo. Haleluya. Yesu mwenyewe angeweza kufanya kazi peke yake. Biblia inasema he appointed the 12 And he also had other disciples. And in the 12, he had an inner circle. You can't do alone. No man is an island. Huwezi fanya kazi peke yako na ukafaulu. Lazima utategemea watu. Mtu wa Mungu, ishi vyema na watu. Hallelujah. Esther aliunganishwa na Mordekai ili awe mke wa mfalme. Esther aliunganishwa na Mordekai. I am saying she was connected by Mordecai. And so in this life we need connections. Unahitaji watu wa kuunganishe. Hallelujah. Ishi vyema na watu. In this world, uliza wale watu ambao wanakaa ni kama wamefaulu, watakuambia kwamba in their history there are people who were very instrumental in their life. I am a witness. Let me tell you something. I am not saying that I have come any far, but I tell you that in my life, there are people who had vowed to kill my destiny, to kill my ministry, and even to take away my life. But it costed people to be where I am today. Hallelujah. I am proud of the Lord. He has used men to bring me where I am today. And so I tell you, unahitaji watu wa kuunganisha na hatima yako. Wachana na maringo, wacha kuringia watu. Hujajua ni nani ametumwa katika maisha yako, ni kwa ajili yako. And so the last principle is that be patient with God. Hallelujah. Wait patiently. That is what I mean. Ngojea Mungu. Wacha kukimbia, wacha kuona ni kama umechelewa. Unajua wengine wanakaa wanaona ni kama wamechelewa, na mtu anaamua kuenda Illuminati. Anaona atasaidika kwa Illuminati kwa sababu huyu Mungu hamsaidii. Umengojea Mungu sana, unaona wacha niolewe mke wa pili na yule mzee ambaye ananitaka. Ngojea Mungu. Your miracle is just a 1 mile away. Unajua unaweza ngojea Mungu for long, na wakati Yesu anakuja, when God is coming in your life, unatoroka unaenda. Oh, I have seen people backslide. Wanasema huyu Yesu hajanisaidia. Nimeona wamama wanaacha boma zao, wanasema nimeteseka sana katika hii familia. Unaacha familia yako. Mama, nimekuja kukuambia be patient with the Lord. Hallelujah. Men of God, I want to tell you this, that the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3 and verse 11, that God's time is the best. Everything is fit at God's appointed time. So be patient. Wakati wa Mungu haujafika. Be sure that the Lord shall surely do it. He did it to Zachariah and Elizabeth when they were very old. Wakapata mtoto, John the Baptist. He did it to Abraham and Sarah when they thought that they were very old. Mungu akabariki, akawabariki at their old age, akawabariki na mtoto Isaac. Let me tell you that it is not too late for you. It is not too late for you. Don't think that you have taken too long. It is not too late for you. Wakati utabarikiwa, ninaomba ubarikiwe katika jina la Yesu. Muujiza ukufanyie au ukufanyikie, uwapite hao ambao unaona ni kama wako mbele yako.
Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu. Anasema kwamba siku moja kwake ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwake ni sawa na siku moja. Huenda wamefanikiwa baada ya kufanya kazi miaka mingi, lakini siku moja kwako, siku just one day in your life can bring a great change, a great I mean a great change in your life. Wait upon the Lord. Be patient. Be patient. Men of God, as I wind up, I hear the Lord speak to me that I tell you, whatever you have been looking for, kile ambacho umekuwa ukikitafuta hiyo miaka mingi, kile ambacho umekuwa ukikitafuta ndicho kinaanza kukutafuta sasa katika jina la Yesu Kristo. It will relocate to you, I mean to where you are. It will locate you in Jesus' name. I don't care what it is. Lakini hicho ambacho I might not be talking to you, but I know that the Lord has appointed this word for someone now. Ya kwamba kila umekuwa ukitafuta kianze kukutafuta sasa katika jina la Yesu. Jitayarishe, prepare yourself. Blessings are locating wherever you are today in Jesus' name. Na hisi nikwambie that the Lord is going to make a way for you in the wilderness. The Lord is making a way. He is showing you an oasis. Prepare yourself. Kila mlango uliofungwa mbele yako na shetani, I see the door fly open. Ninaona ukifunguka katika jina la Yesu Kristo. Na milango ambayo shetani alifungua mbele yako, ukipata fedha zinapotea pale. Once a blessing comes, inapotea pale. May that door shut now by the blood of Jesus. Huo mlango ufungike sasa na upate milango ya baraka ijifungue. I prophesy that from now heavens are going to open because of you in Jesus' name. Waliokutoroka kwa sababu ya shida ulizopitia wataanza kukutafuta sasa. Oh, they will come running looking for you, kwa sababu Bwana atakuinua mpaka wasikie, na wataanza kukutafuta wasaidie katika jina la Yesu. I feel that these words are for someone. Receive it now. Pokea hiyo ni yako katika jina la Yesu Kristo. I pray that God is going to do a miracle to you in Jesus' name. Wacha kuegemea au kutegemea wanadamu, mtegemee Yesu. Wakati wake unafika, hujachelewa. And lastly, be kind to people, na utaona maajabu katika maisha yako. Kama unasikia umebarikiwa na ujumbe huu, mtu wa Mungu, unaweza nipigia simu kwa hizo namba ziko hapo, na Mungu atakuonekania. I pray that God is taking you to a higher level of glory now in Jesus' name. Baba, pokea sifa kwa ajili ya neno lako. Ninaomba mtakatifu wa watakatifu, ili neno hili likafanye kazi, that it will be practical in someone's life in Jesus' name. I know that your word does not come in vain. Na ulikuwa na kusudio ni kwa ajili ya neno hili. Ninaomba Baba likafanye kazi katika maisha ya mpendwa yule. Wacha utuinue na neema yako ikatutosha. Tubariki na ponya nchi yetu. Tunakuabudu, tunakusujudu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana na kutakia kila la baraka.